Baada tunashukuru Allah kwa kutujalia na kutuwezesha kusali salatu dhuhur. Tunamuomba Allah mtukufu atukubalie sala hii. Tunamuomba pia atukubalie ibada ya saumu toka tulipoanza mpaka leo, ambapo inawezekana kabisa dhuhuri ya leo tuliisali ikawa ndio dhuhuri ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, kwanza kabisa tumshukuru Allah mtukufu ambaye ametuwafikisha kuzifunga siku 28 zenye uhakika, ambapo sasa tuko 29, tumebakiza labda masaa machache tuwe tumenye kuimaliza hiyo saumu ya 29. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yeye ndiye ametuongoza na ametuwafikisha katika kuyafanya haya tuliyoyafanya katika kheri. Ukisoma Suratul Fatiha kuna aya tunayosoma kila mara kwenye Alhamdu, ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa tafsiri ya kawaida atuongoze katika njia iliyonyooka. Neno ihdina wanasema fihi arba'atu aqwali, kuna kauli nne kwenye neno ihdina. Alafu pia katika hiyo as-sirata kuna kauli nne pia. Kauli kwa haraka haraka, ihdina, kauli ya kwanza wanasema unaposema ihdina unamaanisha thabitna, thabitna. Ewe Mwenyezi Mungu tuthubutishe, tuthibitishe, tudumishe katika njia iliyonyooka. Kauli ya pili, ukisema ihdina unamaanisha wafikna, wafikna. Mwenyezi Mungu tuwafikishe katika njia iliyonyooka. Ya tatu, alhimna, alhimna ila siratil mustaqim. Mwenyezi Mungu tupe ilhamu katika njia iliyonyooka. Vipi umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuongoze wakati tayari uko msikitini na uko kwenye ibada bora kabisa, ibada ya sala? Unamuombaje tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muongozo? Tafsiri yake ni kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akudumishe katika mwongozo wa njia iliyonyooka. As-sirata, kauli nne wanasema, unaposema sirata unamaanisha dinul Islam. Tuongoze Mwenyezi Mungu katika dini ya Kiislamu. Ihdina sirata almustaqima, as-sirata bimaana kitab Allah au kitabillah, ihdina ila kitabillah, tuongoze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kauli nyingine wanasema manake hiyo as-sirata manake ni tariqul janna, ni njia ya peponi. Kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuongoze katika njia ya peponi. Kwa ufupi, nachotaka kusema hapa ni kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alhamana al-ibtida wa yassara lana al-ihtitam. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetupa ilhamu na kutufanyia wepesi na kutuwafikisha kuanza kuifunga Ramadhani. Hizo saumu hizo tulipoanza ni kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu, ni kwa msaada wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye pia ndiye aliyetufanyia wepesi kumaliza na kuhitimisha ibada hii. Kwa sababu unaweza ukajikuta kabla ya kulianza jambo unaliona ni mlima mkubwa sana. Jambo lolote lile, kabla ya kulianza ukilifikiria unaona ni jambo zito, ni jambo lolote tu, hata ndoa. Unapochumbia kadri siku zinavyosogea unaona angalau siku zingesogea mbele. Kama vile kuna mambo unaona hayajakamilika, unajilaumu kwa nini umeanzisha. Huwa inakuwa hivyo. Lakini ukishafungishwa tu ndoa, bibi harusi akiingia ndani unaona ulichelewa. Kwa hiyo saumu tulipokuwa tunaifikiria ile tarehe moja, halafu tunazifikiria siku 29 au 28 zinakuwa zimebaki baada ya kumaliza moja, unaona ni mlima mkubwa sana. Kwa lazima tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye alitupa ilhamu Ya kuweza kuanza ibada hiyo ya saumu. Kuna watu baada ya kuona uzito na ugumu wa saumu na mlima mrefu hawakufunga. Hawakufunga. Tunatembea sisi humo mabarabarani, familia za Kiislamu wamezaliwa ndani ya Uislamu, wana asili ya Uislamu, lakini hawakufunga. Alafu hata kuona haya hawaoni haya, manake wanakula mabarabarani bila tabu. Wale waliopewa udhuru wa kisheria, mfano labda wagonjwa wanaoruhusika kula mchana wa Ramadhani, si ndio? Bado hawahalalishiwi kula barabarani. Wale wenye udhuru huo kwamba huyu kwa maradhi haya atakiwa ale, lakini sio kwamba ndio tayari imemhalalishia kula barabarani. Mama zetu, dada zetu ambao na wao pia huwa wana udhuru wa kisheria kwa maana ya ada, wakati mwingine hata wewe ndani huwezi kujua. Huwezi kujua kwamba katika maisha tu ya kawaida huwezi kujua kwamba huyu yuko kwenye ada, kwa sababu hakuna tofauti yoyote. Humuoni kuna ovyo, mtaamka naye mtakula daku na kwenye futari mtakuwa naye, haoneshi kwamba kwa sababu ya ada basi ndo ale ovyo tu. Lakini wapo ndugu zetu hawaoni haya. Imamu Ibn Hazmi akasema dhambi mbili sijaona baada ya shirki, kwamba ukitoa shirki madhambi makubwa baada ya shirki ni mawili. Nasema la kwanza ni rajulun ta'ammada ta'khira salat, ni mtu ambaye kwa makusudi kabisa kaamua kuichelewesha ibada ya sala kwa makusudi. Maanake udhuru wa kisheria wa sala ni kulala au kusahau, kwamba umelala pengine maskini baada ya kula daku ile saa 10 ukapitiliza alfajiri, umelewa, jua limechomoza, muda wa alfajiri umekwisha, ndio unaamka. Sheria inakutaka kwamba baada tu ya kuamka sala, huu ni udhuru wa kisheria wa kutokusali salatu subhi ndani ya wakati. Sasa mtu ambaye ana dhambi kubwa baada ya shirki ni yule ambaye kwa makusudi hana udhuru wowote, hajalala wala hajasahau, hakuona umuhimu wa kwenda kusali kwa wakati. Na mtu wa pili, man aftara yawman amidan mutaammida, ni mtu ambaye amekula siku moja kwa makusudi, siku moja katika siku za Ramadhani, sawa, kwa makusudi bila kuwa na udhuru wa kisheria. Imam Ibn Hazm anasema haya ni madhambi makubwa ambayo sijapata kuona madhambi makubwa zaidi ya haya baada ya shirki. Kwa hiyo wapo ndugu zetu wa Waislamu wana afya, lakini walitazama huo mlima wa saumu wakauona ni mkubwa sana, hawawezi kuupanda bila kuwa na udhuru wa kisheria. Wengine tuliambiwa hapa, walikuja matablighi siku ya Ijumaa, tulikaa nao hapa, wakanambia kuna kesi kwetu hapa hapa Majengo, wao wanafanya jaula ile. Baada ya kutembea katika jaula, walikwenda kwenye nyumba ya Muislamu wakapiga hodi, wakamkuta mama na mzee Waislamu kabisa hawakufunga. Kwa nini hamfungi? Wakasema ni kwa sababu tunaishi bila ndoa. Kwa nini msioane? Mwanamke akasema mimi ni mke wa mtu. Kesi hapa Ijumaa, mimi nimemaliza hutuba, tumekaa pale baada ya sala, wananipa hiyo ahwali, maana wao wanasemaga ahwali, kwamba hali katika baadhi ya majumba ya Kiislamu wako watu hawakufunga kwa sababu hawana ndoa, wanaishi mke na mume, lakini mke pamoja na kuwa anaishi na mwanaume huyu na wamezaa na mtoto Majengo hii, lakini ni mke wa mtu, ni mke wa mtu. Yeye mwanamke amesema mimi bado, kwa sababu hajapewa talaka. Bora huyu amekuwa mwazi, kwa sababu ziko ndoa leo zinafungishwa. Mwanamke alikosana na mwanaume akaja kukaa kwao miaka miwili mitatu. Baada ya kupita hiyo miaka miwili mitatu, fatwa zetu za mtaani zinasema tayari si mke wa mtu huyu, kwamba hakutunzi miaka miwili miaka mitatu kwa wewe. Wako watu wanaolewa kwa sura hiyo, kwamba tayari fatwa ya mtaani yeye si mke wa mtu, bora hata huyu amekiri. Hiyo ni katika hali za Waislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wameishi kimada, wanaona Ramadhani imefika, hakuna sababu ya kufunga kwa sababu bado wanaishi kimada. Sisi Ijumaa nilisema sisi ambao tumeweza kufunga leo, tunazungumzia swaumu ya 29, tunapaswa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha, lakini pia ametufanyia wepesi kumaliza, kwa sababu kuanza si hoja.
Wapo tulioanza nao lakini walikwama njiani. Wapo tulioanza nao swaumu lakini wakakwama njiani. Wapo tulioanza nao sala lakini hatumalizi nao. Kuanza sio hoja, ukimaliza pia mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyo riadha, sio wote huwa wanamaliza zile mbio za marathon, sio wote. Kwa hiyo hata mwezi wa Ramadhani tulipoanza, dhuhuri ilikuwa ni kama Ijumaa hapa mpaka mwisho. Je, tumemaliza hivyo? Kwa hiyo hata wengine baadhi yetu walianza pamoja na sisi saumu ya Ramadhani, lakini walikomea njiani. Kwa hiyo bado tuna sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufanyia wepesi kumaliza, kwa sababu tumemaliza kwa wepesi. Sisi wote hapa tunakiri kwamba Ramadhani imekuja juzi tu hapa, juzi tu hapa. Siku hizi bwana, siku zinakimbia. Yaani unaona ni kama vile kufumba na kufumbua tulipoianza Ramadhani na leo tunapozungumzia habari kwamba tuko tarehe 29. Unaona ni kufumba na ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi, sio jambo dogo shehe. Wewe unaloliona ni la kufumba na kufumbua, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi kumaliza. Na saha zangu katika adhuhuri hii ni kwamba tuendelee na kufanya ibada. Tusiwe watu wa Ramadhani, tusiwe watu tunaoabudu Ramadhani, bali alaina an naj'ala sanata kullaha Ramadhan, bali ni wajibu wetu tuufanye mwaka wote huu mzima ni Ramadhani. Yaani tuchukulie mwaka mzima ni kama Ramadhani, vile tulivyokuwa katika Ramadhani tukifunga, tukisali, tukisoma Qur'ani, umeelewa? Basi ndio tufanye mwaka wote uwe kama Ramadhani, kwa sababu somo haziishi. Kama utaandama mwezi leo, somo haziishi leo. Tuna sita tu Shawwal. Kama umeweza kufunga siku 29, siku 30 utashindwa siku 6? Hebu jiulize wewe, 30 hizi au 29 hizi umeweza, sita zitakushinda? Kwa nini wengi wetu hatufungi sita tu Shawwal? Wanaofunga ni wachache na wengine walirithishwa na marehemu babu zao. Yeye alikuwa ni mjukuu anayependwa, babu akasema bwana, nguvu zinaniishia, wewe ndio mjukuu wangu ninayekupenda, hizi sita nakuhusia usiziache mpaka kufa kwako. Kwa kuna watu wamefunga sita kwa sababu wamehusiwa. Alafu huwa tuna zile fatwa zetu za mtaani kwamba na ukizianza tu sita hutakiwi kuziacha katika maisha yako. Hizi ni fatwa za mtaani, si ndio? Hizi ni fatwa za wanaflu awsa'u min alfardhi. Katika kanuni, sunna ni jambo lililopewa nafasi pana sana kuliko fardhi. Yaani kama vile kwenye kusali sala ya faridha kusimama ni nguzo, sio? Kusimama kwenye sala ya faradhi ni lazima, lakini kwenye sala ya sunna sio lazima. Unaweza kujisalia zako umekaa. Sunna imepewa nafasi pana, shehe, si ndio? Sawa. Sunna kwa mfano kama hivi sala ya faradhi, somo ya faradhi unatakiwa ulazimie, yani unuie ile kabla ya kulala uwe umelazania. Lakini sunna, somo ya sunna unaweza ukaamka zako ukaendelea na somo hata kama hukulazania. Kwamba acha leo nipige, maanake sijanywa maji, sijafanya chochote baada ya alfajiri ile, acha niunganishe. Hata kama hukuilazania unaendelea kufunga. Kwa hiyo somo ya sita tu Shawwali sio kweli kwamba ukianza ndio hutakiwi kuiacha. Sawa, ndio wengine wanatiana uzito hapo, wana nisijitie balaa. Saumu ya sunna, saumu ya sita tu Shawwali, sawa, ni siku sita, ni sita tu ayami min Shawwali, ni siku sita ndani ya Shawwali, sita tu Shawwali ni siku sita katika mwezi wa Shawwali. Maanake sio lazima kwamba baada tu ya kumaliza kufunga basi uianze, sio lazima. Unaweza ukala. Mfano sisi Waswahili hatuna mialiko mingi. Maana kwa wengine kama ndugu zetu wa Kiarabu, hizi siku tatu, siku ya kwanza ile bokoboko kwenye nyumba kubwa, siku ya pili asubuhi bokoboko kwenye nyumba ndogo na chakula cha mchana, kuna siku ya mishikaki, kuna siku ya tatu ya shua. Kwa hiyo mtu anaweza akajikuta ana siku tatu hapa yuko kwenye hivi. Sisi Waswahili inaishaga siku hiyo hiyo, sijui sawa? Kwa hiyo kuna mtu anaweza baada tu ya kumaliza Idi tu, kesho kutwa yake unaanza. Sawa, na sio lazima ziwe sita mfululizo, unaweza kufunga moja ukapumzika, moja ukapumzika, lakini vizuri zaidi wanasema vizuri zaidi na fadhila kubwa uifunge mwishoni. Kwa nini? Kwa sababu mbili. Kwanza, mwili utakuwa ushazoea kula. Kwa hiyo kurudi kwenye kufunga unajiuliza tena mara mbili.
Maana siku nyingine tunasema nikishapitisha siku mbili hapa naweza nisifunge. Wakati bado umekaa mwili kiswaumu haujazoea kula, unaunganisha. Sasa bora wanasema ni pale ambapo mwili ulishazoea kula huko kwenye tarehe 20 20, alafu umebaki peke yako. Maana ndio kuna ugumu wa kufanya ibada kwa kuwa mmoja. Unajua sisi tunaishi katika miji ambayo haina dini. Ndio maana tunakuwa wazito sana. Mazingira ya kwetu huku sio mazingira ya Kiislamu. Kuna miji ukienda unakuta ni mazingira ya Kiislamu. Unaenda kwenye nyumba kuwatembelea, ikifika time ya sala wote barazani wananyanyuka wanakwenda msikitini. Wewe utaona haya tu. Utajifaragua na utaenda kusali. Unaenda kusali kwa sababu huna company ya kubaki nayo kwenye TV pale, unajishtukia unaenda. Lakini unaweza kuwa unasali alafu umekwenda ukakutana na familia nzima au watu wote uliokaa nao kwa wakati huo hawasali, stori zimenoka, unajisikia uzito kwenda msikitini kwa sababu wote pale hamna anayenyanyuka shehe. Kwa hiyo kuna ubora mkubwa wa kufanya ibada ambapo watu wengine wote wameghafilika kufanya ibada hiyo. Ndiyo maana ya ubora wa swala za usiku, kwa maana unashindana na mwili wako. Kuna wakati unaitegesha saa 8:30 utaamka leo ni saa. Ikifika ile saa 8:30 ndio usingizi kama vile umeuanza. Unakazima kale kasi au unakapeleka tena mbele saa 1. Ngoja nisogeze tena saa 9. Ikifika ile saa 9 unaona kwa leo imeshindikana. Kwa kunyanyuka, kule kunyanyuka kwenda kuifanya ile ibada ni kwa sababu unashindana na mwili, ile ibada ni bora. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Sawa? Kwamba ni unainyima, unazinyima mbavu zako raha. Huu usingizi ushakuwa mtamu, wewe unasema hapana. Na maji ya baridi haya unanyanyuka. Ndio maana sala za usiku zina fadhila, kwa sababu unashindana na mwili wako. Lakini wakati huo unanyanyuka kwa sababu huna company. Sala za adhuhuri is company. Lakini ile ya usiku unanyanyuka mwenyewe peke yako, sio amri. Sio amri. Ndio maana kinachotupa fadhila na daraja kubwa sio sala za faradhi, ni sala za sunna. Ni mambo ya ibada za sunna ambayo unafanya kwa hiari yako. Haya yanakupandisha fadhila na yanakupa pointi kubwa sana na daraja mbele ya Allah mtukufu. Kadiri unavyojikurubisha kwa ibada za sunna, Mwenyezi Mungu anasema ukijikurubisha kwake kwa kiasi kama unakwenda unatembea, anasema yeye atakufuata kwa kukimbia. Ni mambo mengine marefu kidogo. Lakini ninachosisitiza hapa, hizi ibada za sunna tusiziache. Tunamaliza Ramadhani, sio kwamba ibada zimekwisha. Tuna bado tunafunga siku 6, tunafunga siku 3 kila mwezi. Ibada za funga hazipo na ibada za sadaka zinaendelea. Tusiwe kwamba tulisali kwa sababu tu ni Ramadhani. Tufanye ni wajibu wetu na ni jukumu letu. Na wanasema kwa kumalizia kwamba kipimo cha kukubalika ibada ni kuendeleza kufanya mema baada. Yaani ukitaka kujua, yuko mtu mmoja anasema alienda kwa mtu mwema, alikuwa mtu mwema, akamuuliza, akamwambia hebu niambie, unanionaje mimi? Ni katika watu wa peponi au wa motoni? Yule bwana akasema katika rehema za Mwenyezi Mungu Subhanallah, inna Allaha arhamu biibadi, Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma sana kwa waja wake. Hakujalia kipimo cha matendo ya mtu kwenye mikono ya mtu mwingine. Kila mmoja kipimo chake cha matendo anacho mwenyewe, kwa sababu ni rahisi kuwaongopea watu kuliko kujiongopea mwenyewe. Ni rahisi kuwaongopea watu kuliko kujiongopea mwenyewe, kwa kuwa wewe huwezi kujiongopea. Kwa hiyo kile kipimo kwamba wewe ni mtu wa akhera au wa duniani unacho mwenyewe, unacho mwenyewe, hakiko kwenye mikono ya mtu. Unaweza kuwa umezini, lakini ukaapa viapo vyote, viapo vyote kabisa, ili tu kulinda heshima, kwamba Bwana Mungu nilindie heshima yangu, wallahi wa billahi sijafanya. Iko hivyo. Unaweza kuwa umeiba, unaweza kuwa umeiba, lakini kwa sababu tu hili tayari ni msala huu, wallahi wa billahi sijaiba. Ndio Mwenyezi Mungu anasema bali insanu ala nafsihi basira. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajijua kama ni mtu wa kheri au si mtu wa kheri. Sasa ili ujue kwamba somo zako zimekubaliwa ni kuendeleza matendo mema baada ya Ramadhani, kwa sababu lengo ilikuwa ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndivyo hivyo ndicho unachotakiwa kujipima. Kama tayari una nia Ya kwamba utarudi kwenye maasi, utarudi kwenye maasi. Maana yake ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema wengi katika wafungaji hawana katika funga zao ila njaa na kiu. Inawezekana ulishinda tu na njaa, ulishinda na kiu katika ibada, katika mwezi wa Ramadhani, lakini yale malipo hasa ya swaumu hukuyapata. Ndio maana unawaza kurudi tena kwenye maasi, unawaza tena kurudi kwenye zinaa, unawaza tena kurudi kwenye ulevi, unawaza tena kurudi katika kuacha ibada ya sala. Sijui kwa nini, kwa sababu kuna yale mazoea. Ukiwa mvuta fegi, kabla ya kuanza kuvuta sigara, ile siku ya kwanza ukipiga pafu ya kwanza, kifua kinachoma, unakohoa. Ukirudia mara ya pili, ukirudia mara ya tatu, unazoea, mwisho unakuwa mvutaji chronic. Sawa, kuacha sasa inakuwa ngumu. Kuanza ilikuwa shida, alafu baadaye sasa kuacha inakuwa tabu. Sijui sawa, lakini ni kazi ambayo uliizoea kwa siku tatu tu au nne hivi, kwa kujaribu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, ukazoea. Leo umesali sala siku 30 au siku 29. Unashindwaje kuizoea sala sawa, ili iwe vigumu kuiacha? Hii fegi uliizoea kwa siku tatu ikawa kazi kuiacha. Sala umesali mwezi mzima, inakuwaje rahisi kuacha? Kwa nini hukuizoea ibada ya sala mwezi mzima mpaka iwe sasa ni rahisi tu kuacha? Yaani leo ukiandama mwezi, kesho watu hawaonekani misikitini. Kwa nini hatukuzoea ibada hiyo kwa siku 29 au 30, kama ambavyo maasi mengine unayazoea siku mbili alafu inakuwa kazi kuyaacha? Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie saumu zetu, awasamehe wazazi wetu, ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie saumu hizi sawa ziwe ni saumu ambazo zitatuingiza katika mlango wa Rayani ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni mlango maalum kwa ajili waliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sadaka zetu sasa,